Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata hivi punde ni kuhusiana na yale ambayo yameweza kujiri nchini Algeria, ambako unasubiriwa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali, ikiwa ni fainali ya pili mara baada ya kushuhudia fainali ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, fainali ambayo timu ya Young African kutoka Tanzania dhidi ya USM Alger kutokea nchini Algeria. Tuliweza kushuhudia mchezo ukimalizika mara baada ya timu ya USM Alger kupata ushindi wa mabao 2-1. Sasa katika mchezo wa marejeano yapo mambo mengi ambayo yameweza kuzua gumzo. Mimi nitaomba nikupe taarifa kuelekea katika fainali hiyo ambayo itachezeka majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa 15th Juillet nchini Algeria. Yapi ambayo yametokea na je, CAF ambao wametoa adhabu nzito kwa upande wa Yanga kwa yale matukio ambayo yaliripotiwa nayo. Je, kwa upande wa USM Alger, lile tukio la jana usiku kuamkia leo la mashabiki wake kupiga fataki na kuvamia hoteli ambapo Yanga walifikia kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo wa pili wa fainali, je, ni adhabu gani itatolewa? Basi nitaomba nikujuze taarifa kama ifuatavyo. Tukitazama katika mitandao ya kijamii, nikianza na akaunti ya kwanza ya Sports Arena TZ, wameposti video mbalimbali zinazoonyesha vurugu zilizofanywa na mashabiki wa USM Alger katika hoteli ambao Young African wamefikia wakati wakijiandaa na mchezo huo wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2022-2023. Huyu Sports Arena TZ ameweka caption, anasema hivi: mapema tu saa 9 usiku Waarabu wakavamia hoteli wakapiga fataki kama zote. And admin anasema hivi, najuta kuja huko Algeria, sijalala. Yes, kuna watu wameenda huko hawajalala kwa sababu ya kile ambacho kilifanywa na mashabiki wa USM Alger. Katika post hiyo comment ni nyingi, nikisoma baadhi ya comment, huyu anaitwa Simba Sports Club Tanzania anasema hivi, kumbe na wewe upo. Kwamba anasema hivi, kumbe na wewe upo. Mwingine anasema hivi, kumbe mshajua mnafungwa mkaambiwa mposti. Mama Manji hajakimbia kweli. Anaitwa Joshua Mvena anasema hivi, ila Yanga wakifanya hivi kidogo tu CAF wanakuwa wameshatoa adhabu haraka. Huyu anaitwa Bukindoson anasema hivi, wao wafe tu Ngederes. Lakini pia anaitwa Official Van Boy TZ anasema hivi, da wale wanafungwa, mi niko pale. Kuna kitu kaandika ila nimepita nacho ni tusi. Anaitwa D Gram anasema hivi, pigwa nje ndani ya uwanja. Anaitwa J Aswai 55 04 anasema hivi, mtalala uwanjani hapo na watu wataamsha mkacheze. Lakini pia anaitwa Fadhila Salum Pegea anasema hivi, hoteli au mamantilie, maana hoteli huwezi vamia kizembe hivi. Haya, kwamba kama ingekuwa hoteli wasingevamiwa itakuwa wamelala kwa mamantilie. Huyu anawakebei Yanga. Lakini tukitazama tukio hilo limeweza kuripotiwa na watu mbalimbali akiwepo Shafi Dauda. Shafi Dauda ameliposti tukio hilo kwa kuandika hivi: mashabiki wa USM Alger wakipiga mafataki hoteli ya Yanga saa 9 usiku kwa saa za Algeria. Mashabiki wa USM Alger walifika nje ya hoteli ilipofikia timu ya Yanga na kuanza kuimba na kupiga mafataki. Leo saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Yanga itakuwa uwanjani kucheza dhidi ya USM Alger mechi ya pili ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Mchezo wa kwanza uliochezwa Mei 28, 2023 Dar es Salaam, Tanzania. Young African ilipoteza kwa kufungwa mabao 2-1. Hivyo katika mchezo wa leo Yanga inatafuta ushindi utakaoifanya ibebe kombe na kurudi nyumbani na kurudi nalo nyumbani kama ikiwezekana. Sports Arena TZ wanaandika tena kwa kusema hivi, tunataka damu na nyama leo, hawa Waarabu mbona hawana fair play? Yes, ndo nyimbo ambazo wanaimba kwamba wanataka damu na nyama leo. Hizo ni vurugu ambazo walikuwa wakizianikiza huku wakionyesha hawafanyi fair play. NB, watu karibia wote hapa hotelini waliamka, lakini mtu mmoja tu Bernard Morrison kauchapa usingizi, hajasikia kitu. Sijajua kwa fujo hizo ambazo zimefanywa na mashabiki itakuwaje, na je kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote tutaweza kujuza kupitia Bongo One Media. Usiache kusubscribe kwa habari zaidi.